Vyumba kadhaa vya kulala viliteketea huko Bomet huku mali ya thamani isiyojulikana ikiharibiwa kufuatia mkasa wa moto uliozuka mjini humo. Aidha, vyumba hivyo vilikuwa vimekodeshwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Bomet walionusurika mkasa huo. Moto huo unadaiwa kusababishwa na hitilafu za nguvu za umeme. Maafisa wa zima moto walifika katika eneo la tukio kukabiliana na moto huo ambao ulisambaa kwa haraka.
Kwa wakati huu tunajaribu kutafuta wenye walikuwa naishi hapa ili tuwapatie msaada na pia kuona kuwa tunaweza patia support yoyote. Na kwa wakati huu hatujajua ni sababu ya hii moto ni gani, lakini tuna estimate pengine ni stima ama ni gas yenye wanafunzi walikuwa ni stima. Wacha tutafanya uchaguzi na ndio tujue kwa hakika ilikuwa ni nini ndio imesababisha hii moto.
Kwa majina naitwa Rose. Kwa nyumba zenye nilikuwa naishi nilikuwa nimerent. Nilikuwa nimerent.
Wewe ni student ama so nyumba yako
Mimi si student.
Kila kitu iliungua.
ilichomeka huko? Tuelezee kidogo ulikuwa wapi wakati ule ambapo moto ulianza kuchoma nyumba?
Alikuwa ameenda church.
Nilikuwa nimeenda church. Sikukuwa around. So kufika kutoka church napata nyumba imeshika moto, but kuna wanafunzi walikuwa wameanza kuniokolea vitu, but hakuna venye wangeokoa juu moto ilikuwa imeshika kila kitu.
Hii moto nimeshuhudia kutoka ianze. Nilikuwa natoka kwa nyumba, naishi hapa nyuma. So nikikuja hivi nikaona gas inarushwa nje na blanketi. Sasa ndio nikaanza kuona moto na nikaanza kuita watu nikipiga nduru, ndio watu wakaanza kukuja. Ndio baadaye gari ikaitwa ikakuja. Tunashukuru serikali kwa usaidizi wa haraka. Tumeweza kusaidiwa haraka na moto umezimwa.